TV, Firdaus TV, wakati wa Mungu, wakati wa Mungu, ndio wakati, ndio wakati.
Tumetoka shule iliyopita pale Mkwakwani, watu wamesoma Qur'ani. Kuna mtu anaweza kusoma Qur'ani humu ndani? Njoo dada, njoo, safi. Njoo, simama. Njoo. Anaweza kusoma Qur'ani? Njoo. Njoo. Njoo hapa. Sogea hapa. Njoo. Tunyamaze. Sitaki tena mtu mwingine kwa sababu mmeona hamtaki, mnaogopa, ila zawadi atakayopewa huyu usitolee macho baadaye. Sogea hapo dada. Tunaomba utaje jina lako na utusomee kwa sura yoyote kwenye Qur'an. Shika naye.
Kwa majina naitwa Mwanamisi Ramadhani. A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi alladhi anzala ala abdihi alkitaba. Alhamdulillahi alladhi anzala ala abdihi alkitaba wa lam yaj'al lahu iwaja. Qayyiman liyundhira ba'san shadidan min ladunhu wa yubashshira almu'minina alladhina ya'maluna as-salihat anna lahum ajran hasana makithina fihi abada wa yundhira alladhina qalu ittakhadha Allahu walada.
Wote tusemeni mashaallah. Wote tusemeni mashaallah. Haya, tutulie sasa. Tutulie kabla ya kwenda kukabidhi zawadi kwa hawa, kabla ya kwenda kukabidhi zawadi za shule kwa ujumla, tunamleta Sharif Firdaus Al-Qadir. Tunamleta Sharif Firdaus Al-Qadir ambaye atazungumza sela zake kwa uchache, atatuombea na dua na atatoa zawadi. Huyu bwana toka akiwa na miaka 3 alikuwa akiomba dua. Ni mtoto wa maajabu. Mwenyezi Mungu alivyozaliwa akawa na miujiza ya kwenye dua. Kwa hiyo wakati ukifika wa kuomba dua, mtilie nia mzazi wako. Sawa eh? Jitilie nia mwenyewe, mambo mbalimbali uwe nayo shuleni ufahamu, lakini pia waombee dua walimu, kwa sababu walimu wakiwa na afya ndio wanaweza kuja shuleni. Huyu bwana toka akiwa na miaka 3 anaomba dua. Anaitwa Sharif Firdausi Al-Qadiri. Tunamuomba hapa sasa Sharif. Kuna mtu yeyote anamfahamu Sharif ndani? Sidhani. Kuna mtu anamjua Sharif Firdaus Al-Qadiri ambaye alikuwa akimfahamu? Unamjua? Sogea hapo. Sharif, nakuomba hapa. Huyu bwana anasema anakujua kweli au? Hebu unamjuaje Sharif? Tuambie. Shika mic.
Namjua Sharif kwa jina la mume la wachawi.
Ndio.
Nilimuona kwenye simu.
Ndio. Makofi kwake. Huyu bwana anasema namjua Sharifu, alimwona kwenye simu, nafikiri uona simu, nafikiri ni mitandao labda ya mama au baba. Sharifu Al-Firdaus Al-Qadir ambaye siku hizi wanamuita mume wa wachawi. Asante, tulia pia hapa. Kama Sharifu atataka kupe zawadi atakupa yeye, lakini hivi sasa tumuombe Sharifu kwa ajili ya kuzungumza na kwa ajili ya kumkaribisha kutuombea dua. Sharif Firdaus Al-Qadir, tunakuomba Sharif Firdaus Al-Qadir ambaye atafanya dua na atazungumza. Hivi sasa Sharif Firdaus Al-Qadir amekuja hapa mbele, tunyamaze kimya, tumsikilize, lakini tuitikie maombi ambayo atakayeyaomba. Mwenyezi Mungu kila mtu amempa daraja. Kuna watu wakiomba dua zinakwenda moja kwa moja. Kwa hiyo tunapowapata watu hawa tutumie dua zetu kuziitikia na kutia nia katika miili yetu na kuombea wazazi wetu. Karibu Firdausi Sharif Al-Qadir.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wale ambao sio ni Uislamu, tumsifu Yesu Kristo. Sisi Waislamu tunampenda sana Yesu. Ndio maana katika vijana wa kiume kuna mtoto wa kiume anaitwa Isa, si ndivyo jamani? Kama nilivyotambulishwa, basi na kupoteza muda, naitwa Sheikh Sharif Firdaus Al-Qadir. Ukinipatia uzuri hata ukutunza nitakutunza, ukiniita mume wa wachawi wote. Na yule kijana alionifahamu hatutomwacha patupu, kwa sababu ananifahamu, amenifuatilia. Inshallah hawa watu wote walioshiriki, waliojibu vizuri, tunawapa zawadi ya ticket ili kesho inshallah na wao waje kuangalia burudani ya kasida live. Tumeelewana uzuri jamani, eh? Na yule kijana alinifahamu, njoo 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 njoo. Wakati wa Mwenyezi Mungu ndio kasai. Tizai sijakusikia bado. Leta jambo hili. Huyu ananifahamu huyu. Sultani ilisahau hii. Unapo umeona pesa.
Unapomwona Sharifu umeona fungu.
Na hii nikwambie ni ndoto yako. Ni nini jamani? Babdeo sijamuona. Hizi ni ndoto. Mmenielewa jamani wanafunzi? Wanafunzi hawi? Wanafunzi hawi? Wakina wavulana siwasikii. Wanafunzi hawi? Wanafunzi hawi? Hizi ni katika ndoto, ni katika pambania ndoto zako. Usikubalishwe, usikubali kufelishwa, wala usikubali kukatishwa tamaa, wala wewe usije ukajidharau kwamba mimi siwezi kuwa daktari, siwezi kuwa dokta, siwezi kuwa mwanasheria, siwezi kuwa askari, siwezi kuwa mwanajeshi. Soma sana, soma sana mpaka uhakikishe unafikia ndoto zako, na insha Allah Mwenyezi Mungu atawajalia kheri na salama, mtaweza kutimiza ndoto zenu. Semeni amin. Sina maneno mengi inshallah. Hawa watu wote tumeahidi kwamba tutawapa tiketi ili siku ya kesho inshallah waweze kuja katika burudani ya kasida, na tiketi za 10,000 10,000 mtapewa hapa hapa, mzihifadhi vizuri. Hii ni mara ya kwanza mimi kuja hapa, lakini Mwenyezi Mungu akijalia tutakuja. Tumeelewana jamani wanafunzi? Na saa zangu kwenu, usikubali kukatishwa, usikubali kukatishwa addition ya maneno yangu, usije ukaidharau, usije ukajidharau mwenyewe kwamba mimi siwezi kuwa mtu fulani, mimi siwezi kufikia age fulani. Utafika, hata mbuyu ulianza kuwa kama mchicha. Mwenyezi Mungu awajalie ndoto zenu ziweze kufikia katika malengo yenu. Inshallah kila mmoja anyoshe mkono wake wa kulia. Mkono wa kulia, raise up your hand. Nyosha mkono wako wa kulia. Watu wote Waislamu na wasiokuwa Waislamu, mkono wako juu wa kulia. Sema, e Mwenyezi Mungu. Sauti ni ndogo, nataka nikukabidhini kwa Mwenyezi Mungu hii 2024 nataka division 1 2. Nimekuja kuomba division 1 2. Mpo tayari? Mpo tayari kupokea division 1? Mbona msemi tunapokea? Mpo tayari kupokea division 1? Mpo tayari kupokea division 1? Na tayari nyie mshapata division 1. Wallahi mshapata division 1. Semeni amin. Anyosheni mkono, sema bismillah Rahman Rahim. Ee Mwenyezi Mungu, kwa baraka zako na utukufu wako na uwezo wako, saa hii tukufu ya Ijumaa tunaelekea kwako, huenda ikawa ni saa ya majibu kwetu sisi. Ee Mwenyezi Mungu, tujalie, utupe elimu na utupe ufahamu. Ee Mwenyezi Mungu, tunakuomba ilinde nchi ya Tanzania, mlinde na rais wetu Daktari Mama Samia Suluhu Hassan. Mwenyezi Mungu, walinde walimu wa sekondari hii. Mwenyezi Mungu, wape afya zilizokuwa njema, wanusuru na mikosi, wanusuru na ajali mbalimbali za mabarabarani, waweze kuja kazini kila siku. Mwenyezi Mungu, tunakuomba utuondoshee ukatili wa kijinsia. Mwenyezi Mungu, tunakuomba utuwafikishe kutimiza ndoto zetu. Mwenyezi Mungu, tuondolee maradhi, tuondoshee maradhi. Mwenyezi Mungu, utukinge na mabalaa. Amin. Itikie amin. Bismillahir Rahmanir Rahim. Rabbana atina fid dunya hasana fil akhirati hasana qina adhaban nar wa adhabad dain wa adhabal qabr wa adhabal faqr. Ya ilahi ya ilahi anta ta'lamu kayfa hal ajib du'ana bija'i rasul ajib du'a al-mustajib biasma'ika al-husna ya Allah sallimna min al-bala والحسد والحسدة. اللهم شتت شمله، اللهم شتت شمله بيك هذا يوم الجمعة وبيك سورة القاف يا رب العالمين. Mola wetu usiyebadilika, Mola usiokuwa na kifani, waja wako tumwa zako madhalili wakosefu, taimu hii tunaelekea kwako, wenda ikawa ni saatul ijaba. Mwenyezi Mungu, watoto hawa wanafunzi hawa na wakabidhi kwako ya Allah, wajalie sahala wanaodondoka maskuli, wasiokuwa na fahamu uzuri, wasioelewa vizuri, wanaosahau mara kwa mara. Mwenyezi Mungu wape vibali watoto hawa waweze kuja skuli kila siku, na yeye Mwenyezi Mungu tunakuomba wafungulie division 1, tupate madaktari, tupate manesi, tupate mawaziri, tupate madiwani, tupate maaskari, tupate ni wanajeshi. Mwenyezi Mungu tunakuomba ilinde nchi hii, mjalie rais wetu na ujalie amani nchi hii, mjalie mkuu wa mkoa huu, mjalie mkuu wa wilaya hii, mjalie OCD na RPC, mjalie mwalimu mkuu wa sekondari hii pamoja na walimu wote ya Rabbul Alamin. Baada ya kutelemsha mikono yetu chini, dua yetu ikawe ni mustajaba, dua yetu ikawe ni kun fayakun. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallim, walhamdulillahi rabbil alamin. Wakati wa Mwenyezi Mungu ndio wakati sahihi. Sijasikia. Wakati wa Mwenyezi Mungu, wakati wa Mwenyezi Mungu. Asanteni wa ila lika.
Ni kweli wakati wa Mwenyezi Mungu ndio wakati sahihi. Kwa sasa Sharif Firdaus Al-Qadir anatoa zawadi na kila mmoja ambaye amekuja hapo mbele atachukua tiketi na pesa ya shilingi 5,000. Wewe ambaye ulikuwa ukiogopa zoezi hilo, angalia kile ambacho kinachokwenda kutokea. Hiyo shilingi 5,000.
Huyu kasoma Qur'ani, sawa sifadhali yake.
Sharif Firdaus Al-Qadir huyu ndio yule ambaye alisoma Qurani, na wewe ni mbovu na mpenzi wa Qurani. Sharif Firdaus Al-Qadir huyu ndo ambaye alisoma Qurani, na wewe unapenda sana Qurani. Kwa hiyo muangalie kwa jicho la huruma mtoto huyo. Wote tusemeni mashaallah. Kifua chake dada amehifadhi Qurani. Sasa wewe mwenyewe ukiwa nyumbani utajiuliza umehifadhi nini kwenye kifua chako. Alafu ukipata jibu hicho ulichokihifadhi kama kibaya, kipunguze, kiweke kitu cha maana. Tumeelewana vizuri eh? Asante. Baada ya hapa sasa tuwalete walimu. Ni wanafunzi tunaweza kwenda kurudi moja kwa moja. Tuwalete walimu tuweze kuwakabidhi zawadi zetu ambazo tumekuja nazo kwa ujumla. Tunaomba utulivu, tunaomba utulivu. Tunaomba utulivu. Tunaomba walimu, tumekuja na zawadi. Wao walimu ndio ambao watakaojua sehemu gani itakuwa inafaa. Masomo ya mambo haya ya kujisafisha tumeshaelekeza. Tunataka tutokomeze magonjwa mbalimbali yanayosababishwa na mikojo. Tumeelewana vizuri eh? Umefika chooni before hujafanya chochote, mwaga maji mengi alafu jisaidie. Ukimaliza kujisaidia osha. Ndiyo kampeni yetu ambayo inayosema hivyo. Timu mzima ya Huraira Classic ambayo ipo na Firdausi Dua Center, ambaye CEO kiongozi wa pale Sharifu Firdaus Al-Qadir na yeye yupo. Ukiangalia ndoo hizi utaona kuna Huraira Classic na Firdausi Dua Center ndio ambao walioshiriki katika jambo hilo. Tunaomba sasa tutulie ili nimpelekee CEO wa Huraira Classic atoe neno pate kukabidhi kwa walimu.
Bila kutawilisha muda, hivi ni vitu vyetu vichache ambavyo tumeamua kuvileta hapa shuleni, lakini pia kuna sehemu nyingi ambavyo tumevipitisha pitisha shuleni, hospitali, na hivi tumevileta hapa kwa ajili ya kuwarahisishia kuweza kuweka maji na kuweza kunawa, lakini pia tuna wipes ambazo unaweza ukazitumia pia ukikosa maji unaweza ukajisafisha. Baada ya hapo ukipata maji unaweza ukatumia. Lakini pia tumeona tuwaletee taulo hizi za kina dada, ili mradi tunajua mnakuwa nazo, lakini ikiwa inatokea dharura yoyote na uko hapa shuleni inaweza ikasaidia walau kwa uchache mdogo. Kwa hiyo kwa niaba ya timu nzima tuliokuja hapa, tunaomba tuwashukuru sana, tuwashukuru sana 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 mwalimu kwa kutupokea na kutubariki kuja hapa, lakini pia kuwalia muda wenu. Tunafahamu muda huu mngekuwa na majukumu mengine, lakini mmeamua kutushika mkono hapa, na tunawashukuru sana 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 kwa kila siku tukiwa tukija hapa mmekuwa mkitushika. Tunawashukuru sana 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 kwa niaba ya timu nzima ya Huraira Classic Tanzania pamoja na Sharif Firdaus. Tunawashukuru sana.
Asalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Kwa niaba ya uongozi wa shule sekondari Usagara tunashukuru sana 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 kwa misaada hii ambayo mmetupa. Kwa kweli ni faraja sana kwetu, ni vitu ambavyo tunavitumia kila siku na tunauhitaji navyo kwa kila siku. Kwa hiyo tunashukuru kwa kuona vema kutuletea misaada hii. Shukrani sana. Nakumbuka mwaka jana mlikuja kama ambavyo mmekuja leo, na mimi ni mmoja wapo miongoni mwa walioongea, nikasema isiwe mwisho leo, mje tena na tena na tena. Alhamdulillah leo mmekuja, tunashukuru sana. Shukrani sana. Labda kama kuna mwenzangu atakuwa na cha kuongeza. Haya, tunashukuru sana.
Asante. Tunapata kumbukumbu ya picha ili mambo yazidi kwenda sawa.
Na mpenzi mtazamaji wa Firdaus TV, wakati wa Mungu ndo wakati sahihi. Dr. Sheikh Sharif Firdaus Al-Qadri akiweza baada ya kuwafanyia dua na muda huu picha maalum ambazo zinaendelea wakipigwa kwa pamoja, lakini pia kama unavyoona Dotnat by Huraira Classic na Firdaus Dua Center, hizo ndo ambazo zimetolewa moja kwa moja na Dr. Sheikh Sharif Firdaus Al-Qadri muda huu wakiwa wanataka kupiga picha ya pamoja kumbukumbu ambayo itakuwa ni historia na wanafunzi hawa wa Usagara Secondary School. Moja kwa moja kama unavyoona matukio haya kutokea Firdaus TV, tuko live kuanzia mwanzo mpaka sasa. Awali na mwanzo tulikuwa pale sekondari ya Mkwakwani ambako wanafunzi pia wengi walijitokeza na kuweza kujua na kuona kwamba Dr. Sheikh Sharif Firdaus Al-Qadri wanamfahamu, lakini pia na hapa naye akatokea mtu naye akamfahamu kupitia simu ya mama yake mzazi ambaye amemuona kupitia ambaye amepitia kumuona katika mtandao. Na hata hivyo pia daktari hivyo ndivyo ambavyo anamuaga na muda huu Dr. Sheikh Sharif Firdaus Al-Qadri anaelekea akielekea katika madarasa, lakini pia moja kwa moja ni safari hii ambayo moja kwa moja anatoka eneo la Jambo kabisa ambako moja kwa moja ambako anamalizia. Mimi nazungumza na wadau wangu, mablaza zangu. Mambo vipi?
Safi, fresh.
Fresh. Unaitwa nani?
Isa, ndio.
Isa. Isa, unajisikiaje leo umemwona Dr. Sheikh Sharif Firdaus Al-Qadri kwa mara ya kwanza?
Nimefurahi kwa kweli kumuona, nimeelimika.
Ulitegemea kumuona siku ya kwanza leo, na baada ya kumuona nini ambacho umefurahia nacho?
Kumuona ametuelimisha pia, ametoa zawadi shuleni kwetu. Tumefurahi kwa kweli kwa wanafunzi kwa ujumla.
Sawa sawa. Bana, nikushukuru. Bana, si bado tunazungumza na wanafunzi hapa. Bado wananikimbia. Mimi naenda kwa dada zangu huko ambako tunazungumza naye. Asalamu alaykum.
Waalaikum salam.
Unaitwa nani?
Naitwa Hathman.
Athma.
Hawa.
Hawa. Sawa sawa. Hawa, umejisikiaje kwa mara ya kwanza kumuona Sheikh Sharif Firdaus Al-Qadri katika shule yenu?
Nimejisikia vizuri sana na asiwe tu aja tu shule hapa, aende shule nyingine mbalimbali, aende atembelea watu zawadi kama walivyotoa, waombe dua kama leo walivyofanya.
Nikushukuru bana, bado mimi naenda zangu kwa madada zangu kupole. Mambo shwari.
Asante. Poa. Shwari.
Unaitwa nani?
Rahma.
Rahma.
Na
Rahma, leo umemuona kwa mara ya kwanza Sheikh Sharif Firdaus Al-Qadri. Una nini cha kumwambia, lakini pia kipi ambacho umejivunia nacho siku ya leo?
tunashukuru sana. Tumewafahamu vizuri. Tunashukuru kwa dua.
Sawa sawa. Ukipata nafasi ya kuona naye nini ambacho utamwambia?
Kitu cha kumwambia.
Yeah.
Sijui nitamwambia nini.
Ila mengi utamwambia kuhusiana na shule, si ndio?
Naam.
Sawa sawa, nikushukuru. Bana, bado mimi niko hapa na mmoja wao wa wanafunzi pia wa Usagara mwenye tiketi maalum ambayo Swahili Baraka, ambako siku ya kesho inaenda kufanyika pale International, lakini pia leo makaribisho yakifanyika pata. Sawa alaikum.
Alaikum salam.
Kwema.
Kwema.
Unaitwa nani?
Hudhaima.
Udhaima. Udhaima, leo umemwona Dr. Sheikh Sharif Firdaus Al-Qadiri na kukabidhi tiketi moja kwa moja katika tamasha kubwa la Swahili Baraka. Wewe unajisikiaje kwa mara ya kwanza umekutana na mwamba?
Nimejisikia vizuri sana. Siku zote tulikuwa tunamwona mitandaoni, tulikuwa tunatamani kumuona live, lakini tumemshukuru sana. Amekuja kutembelea shule ya Usagara. Mungu amjalie na ambariki.
Kwa mara ya kwanza umemuona, moyo wako ulikuwaje?
Ulikuwa na furaha sana.
Ulikuwa na furaha sana.
Ndio.
Sawa sawa. Ukipata nafasi sasa kuona naye, nini utamwambia?
Nitamwambia Mungu, nitamwombea Mungu amjalie hivyo hivyo, aendelee kusaidia watu, kuombea watu.
Sawa sawa. Na mpenzi mtazamaji wa Firdaus TV, hivyo ndivyo ambavyo tumemalizia na wengi ambao wametamani zaidi kumuona. Nikwambie tu endelea kusubscribe katika chaneli yako bora kabisa. Nikwambie wakati wa Mungu ndio wakati sahihi. Asante.
Epuka kutangaza shida, shida huwa ni fumbo lako. Usiseme na wenye husuda, Mola ndo kimbilio lako. Ubaya wa shida una kawaida ya kukupeleka kwa adui zako. Ubaya wa shida una kawaida ya kunyenyekea wabaya wako. Shida shida vumilia, shida shida sema na shida zako. Bwana, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Naitwa Said Musa Huraira, niko hapa Firdaus Online TV. Mimi naitazama Firdaus TV na kusihi na kukushauri wewe kuifuatilia Firdaus TV kwa ajili ya vipindi mbalimbali vya kidini, lakini pia vipindi mbalimbali vya Sheikh Sharif Firdaus ambaye anapatikana hapa kwenye Firdaus TV. Usikose.
Unatazama Firdaus TV, Firdaus TV, wakati wa Mungu, wakati wa Mungu, saidie wakati, saidie wakati.